I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. And as I do that, I also pray that the soul of the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga continue resting in eternal peace. God.
Good morning watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata asubuhi ya leo kutoka kwa mmoja ya magavana wa UDA, gavana kutoka kule Nyeri County, Mheshimiwa Mutahi Kahiga. Hapo jana watazamaji wangu, kuna matamshi ambayo aliweza kuyazungumza, matamshi ya kejeli kuhusiana na kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na baada ya yale matamshi yake, watazamaji wangu, mambo yalianza kuchemka, viongozi mbalimbali wakajitokeza kumkosoa na kumkashifu kwa vile ambavyo alionekana kufurahia kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwani ni makosa gani ama ni matamshi gani haya ambayo watazamaji wangu huyu gavana wa Nyeri County Mheshimiwa Mutahi Kahiga aliweza kuyafanya? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike video na pia vile vile uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha. Na mtazamaji, kuna mgawanyiko mkubwa ambao umeanza kuingia sasa hivi kati ya watu wa Luo Nyanza na watu wa Mlima Kenya baada ya matamshi ya kejeli kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga ambayo yalitolewa na mmoja ya magavana kutoka kule Mlima Kenya, gavana Mheshimiwa Mutahi Kahiga, mmoja ya marafiki wa karibu sana wa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Watazamaji wangu, sasa hivi tunapozungumza tayari Mutahi Kahiga ameweza kujiuzulu kama deputy chairperson wa Council of Governors. Na unajua watazamaji wangu, hapo jana magavana wengi waliweza kuandika kwenye mitandao ya kijamii wakimuomba yeye aweze kujiuzulu, na hatimaye ameamua kutake full responsibility, akaomba msamaha na akasema ya kwamba yeye amejiuzulu kama deputy chairperson wa the Council of Governors hapa nchini Kenya. Huyu ni gavana wa UDA na matamshi yake hayajawafurahisha Wakenya kabisa. Hasa watu kutoka kule Luo Nyanza, watazamaji wangu, wamelazimika hata wameweza kutoa statement wakimuonya gavana Mutahi Kahiga na wale wote ambao wanajihusisha na Rigathi Gachagua wasiwahi kuelekea kule Luo Nyanza. Hiyo ni onyo kwa watu wa Mlima Kenya na viongozi wa Mlima Kenya ambao wamekuwa wakijihusisha na Rigathi Gachagua kama vile Mutahi Kahiga. Hii statement imefanywa siku ya leo na viongozi wakiongozwa na mwenyekiti wa ODM Mheshimiwa Gladys Wanga. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ni matamshi gani ambayo huyu gavana Mutahi Kahiga aliweza kuyazungumza kule Mlima Kenya wakati tu alikuwa kwenye ziara zake za mazishi. Matamshi ambayo yeye hakujua ya kwamba yangemtia taabani ama yangeleta shida ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Imefikia mahali mpaka sasa wanataka kumfanyia impeachment. Kuna vuguvugu ama mpango ambao unapangwa sasa hivi na uwakilishi wa wadi kutoka kule Nyeri County ili waweze kumuimpeach gavana Mutahi Kahiga kwa yale matamshi yake ambayo aliweza kuyazungumza akikejeli ama akionekana kufurahia kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Unajua ile lugha ambayo aliitumia ni lugha ya watu wa Mlima Kenya ambayo ni Gikuyu. Kwa hivyo watu wengi hawakuweza kuelewa, lakini ilipotafsiriwa ilibainika ni kweli yeye alionekana kufurahia kwa sababu alisema ya kwamba maombi yao yamejibiwa kwa sababu ni Raila Amolo Odinga ndio alikuwa anasababisha watu wa Mlima Kenya wasipate maendeleo. Kuna wengine hapo awali hata Rigathi Gachagua mwenyewe aliwahi kuzungumza na akasema ya kwamba sasa maendeleo yote yalipelekwa kule Luo Nyanza, watu wa Mlima Kenya wakasaulika, ili hali watu wa Mlima Kenya ndio waliweza kumsupport William Samoei na kumsaidia pakubwa kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Sasa uhasama unazidi kuingia, chuki inazidi kuingia, utengano kwenye ulingo wa kisiasa unazidi kuingia kati ya watu wa Mlima Kenya na watu wa Luo Nyanza. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Mutahi Kahiga mtazamaji wangu, na pia official statement kutoka kwa huyu Mheshimiwa Mutahi Kahiga akijiuzulu siku ya leo, na pia kutoka kwa ODM wakiwaonya viongozi ambao wanajihusisha na Mutahi Kahiga pamoja na Rigathi Gachagua kutojaribu kuelekea kule Luo Nyanza.
Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nĩ ũndũ wa rũciũ noke, tondũ ithuĩ nĩtwagĩtuĩkire anga tũtirakĩendwo kana kĩ. Rĩu tũrakiuga atĩrĩ, Ngai nake aroka areka kĩũndũ arauga rĩu kũrorwo nĩ atĩa. Koguo rĩu mwambe mũreke tũikare tũikaire atĩa, tondũ andũ nĩ marerirwo macoke drawing kĩ, tondũ mĩbango ĩrĩa ĩrakĩrĩ ho githĩ tokorwo ĩrarĩ ya gũtũikia nja. Ngai nake nũ nĩ akĩrĩaga ngima kwa mũndũ, ona nĩ akomaga Kayole, githĩ tiwe ũcio woka na njĩra yake ona gĩtĩ kũrĩa rũgongo nĩ kũgĩire na andũ marakorogana mũno, nĩ akũbatara baba arakĩmuoya nĩgetha nake athiĩ arũnge kũ. Rĩu na ithuĩ gũkũ githĩ tũtigũkĩrũnga, ithuĩ tũtigũkĩrũnga, tũikare tũrĩ kĩ, tũrĩ macho, tũikare tũrĩ macho, tũthome rĩera ũrĩa rĩrathiĩ, tũthiĩte ũguo tũrore tũtigaikare ta andũ makwĩrigwo kana atĩa. Tũkiuge tũkũria makanitha rita rĩrĩ magathima, magathikĩrĩria na makarora, tondũ rĩu Bwana asifiwe nĩ ndĩkwendwo ĩrorwo Bwana asifiwe ũguo, nĩkwenda ĩkeragwo Bwana asifiwe na tũkerwo nĩ Bwana ũrĩkũ, kana tiguo? Tondũ nĩ ĩno ĩngĩ twathire tũkiuga Bwana asifiwe tũgĩcibũ, rĩu nĩ ũrona tũrarĩragĩra kĩoro, no ti mahĩtia macio, nĩ ithuĩ tũtoririe nĩ Bwana yupi, kana tiguo? Rĩu koguo rita rĩrĩ no nginya tũiguaga tũrie kĩ nĩ Bwana. Ndĩkie na kuga ũũ, itũra tũnyitanĩrĩre. Mũthenya ũngĩ tũrarĩ na mathĩna na kamwaro.
I want to take this moment to address issues that have emanated from a vernacular clip that is circulating in social media. From the very onset, I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, her children Rosemary Jr. and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga, and Honorable MP Ruth Odinga, and other siblings and the larger extended family, the ODM fraternity, and the Luo Nation and Kenyans at large, and to my colleague leaders from all sides of the political divide for any harm that it has elicited. The clip was taken while attending a burial in my home village, and my remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sent everyone back to the drawing board. As the popular saying goes, God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, in noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. And as I do that, I also pray that the soul of the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga continue resting in eternal peace. God bless Kenya. Thank you very much. How do you say that in
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli ni matamshi ambayo sasa yamemletea shida huyu gavana wa Nyeri Mheshimiwa Mutahi Kahiga. Laiti angelijua watazamaji wangu mambo yangekuwa hivi, hangedhubutu hata hangejaribu kufungua mdomo wake na kuzungumzia jambo lolote kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Hadhi ya Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, haistahili kuzungumzwa na viongozi kama hawa, tena kuzungumzwa kwa njia ambayo ni mbaya, kusema ya kwamba ni kama wamefurahia ya kuondoka kwa Raila Amolo Odinga hapa nchini Kenya. Hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, na viongozi mbalimbali bado wanazidi kumcondemn ama kumkosoa huyu gavana Mutahi Kahiga kwa hayo matamshi yake ambayo aliyazungumza kwa aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na hatimaye ameamua kujiuzulu, kutake full responsibility. Ameamua kuapologize kwa watu wa Mlima Kenya, ameapologize kwa watu wa Luo Nyanza na Wakenya kwa ujumla, na sasa amejiondoa katika ile nafasi yake ambayo alikuwa anashikilia kama deputy chairperson wa Council of governor, huku tetesi zikiendelea kuibuka ya kwamba anataka kufanyiwa impeachment. Sijui wewe maoni yako ni gani mtazamaji wangu kuhusiana na hiyo njama ambayo anastahili kufanyiwa impeachment. Je, unaona ni kweli anastahili kufanyiwa impeachment na kuondolewa kama gavana wa Nyeri County, na ni sababu zipi ambazo zitamfanya yeye aweze kufanyiwa impeachment? Kwa sababu ili jambo ambalo amelizungumza halihusiani na maendeleo, halihusiani na wizi wa pesa ambazo zimekuwa zikifanyika pale kwenye county. Kwa hivyo hatujui kama hii ground ya kufurahia kifo cha Raila Amolo Odinga itaweza kuwa convince wabunge waweze kumimpeach huyu Mheshimiwa Mutahi Kahiga. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na unahisi vipi kuhusiana na hayo matamshi ambayo aliweza kuyazungumza kuhusiana na kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kabla ya kutamsha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na rejea punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.